Wakati anasimama. Makofi hayo hayatoshi, ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Karibu sana baba, karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena. Hongera kwako wewe ambaye leo tena umeweza kuja katika semina hii. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ni yeye anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na semina yetu ambayo kusudi kubwa ni la kuendelea kujifunza jinsi au namna ya kukua katika Yesu Kristo. Tunafahamu kabisa kwamba kama ambavyo tulikwishaongea kwamba kama ilivyo kawaida kwamba hata mtoto akizaliwa, kitu kikubwa ambacho wazazi wangependa kukiona ni kuona mtoto anaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio jambo kubwa kwamba tukue. Nakumbuka zamani kulikuwa na wimbo wanaimba, wanasema tukue, tukue na kuongezeka imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukue, tukue, tukue na kuongezeka imani. Walikuwa wanaimba washirika. Bwana asifiwe sana. Wakijua kabisa kwamba unapookoka jambo la muhimu kabisa ni kuongezeka, kuongezeka, na unapoongezeka ndipo unapoendelea kukua. Unapokuwa ndipo unapozidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza niliongea maneno ya msingi sana. Nikasema ni kweli tunahitaji mambo mengi yatokee katika maisha yetu, na sisi tumempa Yesu maisha yetu. Nikakwambia kwamba na huu ndio ukweli, na kwangu mimi ndio pointi muhimu sana mtu aishike ili muhamasishe. Inawezekana ukaisahau, na nikasema najitahidi niendelee kuikumbusha. Yaani wapendwa wa Mungu, hutapokea mambo mengi kwa Mungu kwa sababu tu unataka. Yaani kwa sababu unataka, hautapokea kile unachokitaka kwa Mungu. Kama wewe unataka upokee mambo makubwa kwa Mungu, endelea kumtamani huyo Mungu mkubwa. Yaani huyu Mungu mkubwa akiwa mkubwa maishani mwako, ndipo utakapokuwa na nafasi ya kupokea mambo makubwa kutoka kwa Mungu wako. Kwa hiyo nikasema mambo mengi unayoyahitaji yatakujiria kwa kadri unavyokuwa. Sasa hii point naomba hata kama utasahau mambo mengi ninayokufundisha, hii point naomba usiisahau, kwa sababu ukiisahau utaendelea kuzunguka pale pale. Yaani wewe utakuwa ni mtu ambaye unataka kubandikwa mikono kila siku, unataka uende huku na kule ili upokee baraka za Bwana. Utaambiwa mambo mengi, lakini utashangaa hayatokei maishani mwako, kwa sababu Mungu, vinginevyo tutamuona Mungu kama ni Mungu asiyeona, lakini Mungu ni Mungu anayeona. Kwa hiyo Mungu ili akubariki lazima akuangalie na wewe unastahili baraka za viwango gani kutokana na uwezo wako, kutokana na jinsi ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wewe unaweza ukaanza tu hapo ukampa mtoto wako wa miaka 5, miaka 6 ukampa ufunguo wa gari aendeshe gari? Yaani unasema kabisa, mwanangu, wewe ni mwanangu nakupenda. Hebu endesha kidogo gari hilo hapo. Kwanza ukimkuta amekaa kwenye usukani unaweza kumchapa viboko. Si ndio jamani? Jamani ni kweli. Sasa nataka nikwambie, unapotafakari hayo mambo ya mwilini ya kawaida hayo, ndivyo ilivyo katika mambo ya kiroho. Kuna mambo unaweza kuwa unayahitaji wewe, lakini hujakuwa bado, hujafikia kimo ambacho Mungu anaweza kukuamini kwa mambo hayo. Ndio maana hata watumishi, mchungaji, hata mchungaji wanapishana. Unaweza kukuta mchungaji mwingine yeye hata kama mgonjwa amekuja mwenye kansa, akimtazama tu namna hii, kansa imefanya nini? Imeondoka. Mwingine pepo atakemea mpaka atakunywa na maji, toka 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 toka. Lakini kuna mwingine, yani pepo lenyewe likimuona linafanya nini? Linakimbia. Sasa unafikiri vile kwa nini pepo zinajua kutofautisha hata watu na watu?
Na wenyewe wanajua, wanapoangalia wanamuona kiwango cha huyu siwezi kustahimili. Huyu naweza nikamsumbua kidogo. Niko shingoni, nimeenda miguuni. Kuna mapepo mengine yana fujo. Alafu kuna wengine wanaambiwa na mapepo eti anawaambia, nakumbuka zamani tunaombea watu, tunafundisha kuna watu wanaambiwa pepo mnakemea pepo linasumbua, linasema mnajisumbua tu. Ili nitoke mfunge siku 3 kavu. Pepo anawaambia watu wafunge siku 3, ndio eti hapo ndio kidogo mnaweza mkajitahidi kuja kunitoa. Lakini hapa hamwezi. Pepo hilo linawacheka kwanza. Haleluya. Linawacheka kwanza. Mimi mnitoe nyie. Mfunge siku 3 kavu au siku 7 kavu ndio mnaweza kunitoa mimi. Au wakati mwingine kwa sababu lile pepo la utambuzi, mko watano hivi mnaomba sasa, wewe huyu katikati yenu mmoja ametoka kutenda dhambi hapa afu mje mnitoe mimi, hamwezi kunitoa. Sasa pale anacheza na psychology zenu. Lakini watu waliokuwa katika Bwana, haleluya, waliokuwa katika Bwana, pepo anakuambia sijui ufunge siku 3, huna muda wa kumsikiliza. Ndio maana kama misuli huna, huhitaji hata kumsikiliza pepo, huhitaji hata kuongea naye. Watu wakati anaongea saa nzima anaongea na pepo, alafu na watu wanasikiliza. Ni kupotezeana muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe pepo anakuambia siku 3, unamwambia sikiliza, mimi siji kukutoa wewe kwa sababu ya nguvu zangu au kwa sababu ya uweza wangu. Ninakutoa kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani na yote yamekwisha. Kwa hiyo haihusiani na mimi kufunga siku 3 au siku 4, lazima utoke leo. Hapo anajua huyu ananifahamu, anamfahamu mwenyewe anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anawe kwa sasa, wapendwa, hebu kama ndio mlienda nyumbani kwa mtu sasa bwana, hebu mfungie chumbani, ngoja tukafunge siku 3. Shetani atacheka, mkija atawaambia mkufunga vizuri, mtafanyaje sasa? Hata mkifunga siku 3 mkija atasema hamkufunga nini vizuri, kwa sababu nyie mnaanza kufanya kwa maelekezo ya shetani baada ya kufanya kwa maelekezo ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Mungu atakuamini wewe kwa maana hizo karama, vipawa, sawa sawa na vile ulivyo. Vile ulivyojaa neno la Mungu ndivyo ambavyo vitatokea vitu vya kimungu. Vile unavyomtafuta Mungu kwa bidii ndivyo ambavyo mambo ya Mungu makubwa yataonekana maishani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, kukua, yani kukua ndiyo jambo la kwanza kabisa. Jambo la kwanza kabisa la mtu wa Mungu kupokea mambo ya kimungu. Yaani wewe ukiwa mahali hapa, nataka nikwambie kuna mambo mengi Mungu anataka kufanyie ambayo yamezunguka katika ulimwengu unayoendea. Nataka nikwambie, unaweza kaona yako mbali, unaweza kaona kazi iko mbali, unaweza kaona mchumba yuko mbali, unaweza kaona si baraka fulani ziko mbali. Nataka nikwambie ni wewe unayejidanganya ziko mbali. Lakini nataka nikwambie ukiamua ukue katika Mungu, yani uamue mjue Mungu zaidi, utambue Mungu, umnywe Mungu kwa viwango vya kutosha. Nataka nikwambie kitakachotokea katika maisha yako, unavyoendelea kukua ndivyo yale mambo ambayo unayahitaji yanakuja karibu na wewe, hayakimbii, yanakusogelea. Kwa nini? Kwa sababu as you grow, unapokuwa namna hii, yani nguvu ya Mungu inaongezeka maishani mwako, na Mungu ndiye ambaye ni muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo yale mambo ambayo unayahitaji yanakusogelea wewe, huyatafuti. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, yani Mungu ametutaka Wakristo tuishi maisha fulani ya ushindi sana. Lakini haya maisha ya kutafutiza kila kitu, kila kitu tunatafutiza, alafu bado tunasema na sisi tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini kila kitu tunapigika kukipata. Tunapigika, tunahangaika kupata kitu mpaka tumepitisha, tunafikiri ndio staili ya watu wa Mungu. Hapana, hapana. Ngoja nikwambie, Mungu anakutamani sana wewe umfanyie ibada, umwazimishe yeye kuliko hayo unayoyahangaikia. Si mnamkumbuka Martha? Martha anamhangaikia Yesu, anamhangaikia Yesu, akamwambia Martha, akamwambia Yesu, uoni tu, kwa nini usimwambie Mariam naye aje anisaidie?
Amekaa tu miguuni pako. Kwa nini naye asije kuhangaika na mimi? Mimi naandaa machipsi, naandaa majuisi, na katakata matunda mwenyewe, na kaangiza mwenyewe. Martha amekaa tu miguuni pako. Yesu, kwa nini usimwambie aje? Yesu akamwambia, sikia Martha, Martha, unasumbuka na mambo mengi, lakini liko neno moja tu unaotakiwa usumbukie, na Mariam amelijua, kukaa miguuni pa Yesu. Nataka nifundishe leo, na si kwamba aliposema kukaa miguuni mwa Yesu kwamba eti Mariam hatakiwi yeye afanye kazi. Hakumaanisha hivyo Yesu. Maana yake chagua jambo, yani furahishwa na uwepo wa Yesu maishani mwako. Haleluya. Kuna watu wako bize na maisha haya, bize mpaka wanaweza kusahau hata kama ameokoka. Yaani kwamba anaweza kawa bize mpaka amesahau kama amefanya nini, ameokoka. Tena wengine hata hawataki kumsalimia Bwana asifiwe ukikutana naye mtaani. Yaani yuko busy mpaka hata Bwana asifiwe mtu mmoja anasema, Bwana asifiwe ni hapa kanisani, huko usije ukaniharibia madili. Sasa unajiuliza madili gani ulionayo wewe ambayo madili hayo hayamtaki kumtukuza Bwana? Ni madili gani hayo? Eti jamani, Bwana asifiwe katika kila jambo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo basi narudia tena kabla sijaendelea na kipande cha leo, ili tuongezeke, ili tupokee baraka za Mungu na yale yote ambayo Mungu ametukusudia maishani mwetu, ni lazima tuhakikishe tunakuwa katika Mungu sawa sawa na ambayo tumejifundisha wiki hii. Tumefundishwa ya kwamba lazima tuzaliwe mara ya pili. Tumefundishwa ya kwamba lazima tukue katika neno la Yesu Kristo. Tunapokuwa katika neno, nataka nikwambie tunautangazia ulimwengu wa roho kuanza kutuletea kila kitu tunachokihitaji maishani mwetu. Haleluya. Bila hivyo mpendwa, bila hivyo utakuwa victim, yani utakuwa muhanga wa mambo yote, wa kelele zote duniani. Wewe ndiye utakayepakwa maji, wewe ndiye utakayepakwa mafuta, wewe ndiye utakayetemewa mate, wewe ndiye utakula nyasi. Yaani madam tu anakuambia huku ndio Bwana yuko, yani wewe utaenda tu. Ukiambiwa Bwana yuko kwenye korongo lile utaingia. Ukiambiwa Bwana atakuwa kwenye nyoka, umesikia kuna watu wamekula nyoka. Sasa wale hawana neno, wanaambiwa kula nyoka hii itageuka kuwa baraka kwako. Kuna watu wamenyweshwa mafuta ya taa, na kwa sababu hawana neno, wao wamejenga misingi kwa watu. Nataka nikwambie, usijenge msingi kwa Angumbwike wala kwa Pastor Malenda. Jenga msingi kwa Yesu Kristo, alafu mfuate Yesu ambaye Malenda anamfuata. Haleluya. Yaani wewe jenga msingi kwa Yesu Kristo, mfuate Yesu Kristo, mwamini mtumishi wake aliyemweka mbele yako, alafu mfuate Yesu kupitia mtumishi wake anayekuongoza. Haleluya. Hiyo itakusaidia kwamba mimi kama nakuongoza, siku nikiacha njia, kwa mfano hivi namfuata Yesu ndio yule pale, si ndio? Namfuata Yesu ndio yule pale. Naomba mmoja aje hapa, naomba mfano mzuri. Njoo rafiki yangu, uko karibu. Wewe ndio uko karibu tu nani. Tuseme namfundisha siku zote, njoo usimame nyuma yangu hivi. Namfundisha siku zote Yesu ni Bwana. Sasa sikia, nitakapotoka kwenye njia hii hapa, unasikia? Huyu kila siku namwambia Yesu ni Bwana, endelea kumpenda Yesu, ananifuata, anakubali, si ndio? Mwanangu Yesu anaweza yote, ananifuata, anakubali. Yesu ni mwema, anakubali, ananifuata. Mpaka mahali anafikia naye anaamini kwamba Yesu ni nini? Ni Bwana, na anamuona kupitia maisha yangu, anamuona kupitia maisha yake. Alafu njiani mimi nakengeuka, naacha njia, naacha njia. Unaona? Yeye kwa sababu nishamuonesha Yesu, anaenda mpaka kwa nani? Kwa Yesu. Yaani hangaiki na mimi. Anasema Yesu yule uliyenionyesha ninamfahamu. Kwa hiyo hata wewe ukimwacha, mimi nilisema siku moja nikasema hata aliyenihubiria injili akiwa mlevi leo akaacha Yesu, atabaki na ulevi wake, mimi nitaendelea kumfuata Yesu kwa sababu Yesu nimemuona mwenyewe. Yeye alinionyesha Yesu, lakini sio kwamba Yesu yuko kwake ili aje kwangu. Alinionyesha Yesu. Kwa hiyo yeye akiacha Yesu, mimi naendelea na Yesu. Hapo ndio nasema umekuwa sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukaangalia kuongezeka katika neno la Yesu Kristo. Kuongezeka katika neno tumeangalia karibu siku mbili. Leo tuende hatua nyingine tena. Kukua katika maombi. Kukua katika maombi. Siku ya leo ilikuwa iwe ni siku ya, ili somo lilikuwa liwe siku ya tatu. Lakini sasa tumejikuta siku moja, siku mbili tumeongea kukua katika neno. Bwana asifiwe sana. Yes. Kwa hiyo leo siku ya nne Sijabadilisha mimi notes zangu, bado ni nimesema siku ya tatu, lakini siku ya nne labda nitazibadilisha, au nikifanikiwa kugusia kidogo na ile ya nne basi tamshukuru Mungu. Lakini mada ya leo ni kukua katika maombi. Kukua katika maombi. Tusome neno la msingi Luka 18 mstari wa kwanza. Sijui kama amekupa mic. Kukua katika maombi. Kukua katika maombi. Ili tuongezeke, ili tuendelee kukua, basi inatupasa pia kukua katika maombi. Naomba unisomee Luka 18, msomaji wangu, 18 mstari wa kwanza.
Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Amen. Yesu aliwaambia wanafunzi mfano wake ya kuwa wanapaswa kuomba kila wakati, wasikate tamaa. Unajua Yesu mpaka akaongea hivyo, kila maneno yana maana. Maana alijua kuomba sio rahisi. Kuendelea kuomba, English anasema men might all, anasema must always to pray. Yaani wakati wote waombe. Mtu anatakiwa aombe kila wakati wala asikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye Yesu ndiye aliyetuonesha mfano. Yeye alikuwa ni muombaji, anaomba kila siku, anaomba kila wakati. Anatuomba tuombe kila wakati, kwamba kila wakati wala wasikate tamaa, kila wakati, manake muda wote tuwe katika maombi. Ndio hicho ambacho nikasema leo nitakufundisha. Kuna watu wengine mafundisho mengine tumefundishana yanaishia kukatisha tamaa namna ya kufanya nini? Namna ya kuomba. Mtu mwingine atakuja atakwambia, wewe mimi kuomba, unaomba saa moja tu, unaomba saa mawili sasa umeomba. Pana. Kuomba uanzie masaa matatu manne, wewe ndio muombaji. Haleluya. Mwingine anakuambia, yani wewe Yesu aliweka minimum prayer duration, kwamba aliwaambia wanafunzi wake mmeshindwa kukesha nami saa moja tu. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba maombi Yesu aliyoweka ni walau saa moja. Kwa hiyo watu wanajikuta wakati mwingine wanakungua, akishindwa kufikia saa moja anajua anafanya nini? Hajaomba. Akishindwa kufikia masaa matano anaomba, anasema sijaomba. Akishindwa masaa matatu anasema sijaomba. Sasa mimi ndio nikuletee nzito zaidi sasa. Ili uone sasa kwa ajili ya Yesu Kristo alivyofundisha. Sasa mimi nasema hivi, usipokuwa kwenye maombi masaa 24 yote hujaomba, ndio unachanganyikiwa kabisa sasa. Mchungaji amekuja kufanya nini? Kutuchanganya. Lakini mimi na andiko hili ambalo nimesoma, Yesu amesema imewapasa kumwomba Mungu kila wakati. Sasa kila wakati maana yake nini? Mimi kwa mfano hapa, kwa hiyo nikasema hivi, sema tu sijaja na zawadi leo. Ningekuja na zawadi hapa, labda nimekuja na pipi. Nikasema hivi, ninaomba hawa wote walioingia hapa leo wananisikiza semina hii, ninaomba utoe pipi kwa kila mtu. Hebu niambie, mama mchungaji, ungegawa wewe ungegawaje? Mimi nimekuagiza toa pipi kwa kila mtu. Wewe utagawaje? Ndio muone tunaofundishana maombi sasa. Uone wakati mwingine hatujamsikiza Yesu vizuri. Nasema hivi, mama mchungaji, naomba unigawie pipi. Nimekuletea hizi hapa. Nigawie kwa kila mtu anayenisikiliza saa hizi hapa. Utagawaje? Hebu mpe mic mama mchungaji wangu anisaidie kuhubiri leo. Utagawaje hapo? Utachagua watoto wako au utafuata maelekezo yangu? Kama utakuwa umenisikia maelekezo yangu, nimesema hivi, pipi hizi mama mchungaji, naomba ugawe kwa kila aliyeingia hapa. Wewe utafanyaje?
Nitakuuliza kwanza wewe umenipa pipi ngapi?
Mimi nataka nimepoteza kutosha. Nimekwambia hivi, pipi hizi, boksi la pipi, naomba ugawe kwa kila aliyeingia hapa. Yaani mimi nimeshasema, nimeshamaliza. Wewe gawa kwa kila aliyeingia, hata bila kujua nimekuletea ngapi. Nimesema gawa kwa kila mtu hapa. Alafu wewe unaanza kugawia hapa mbele au unaanzia nyuma, utagawaje? Usijali zitakuishia njiani au, lakini wewe mtazamo wako jinsi ulivyonielewa, utagawaje?
Nitamgawia yule ambaye ana uhitaji, ambaye anaonyesha yaani yule anayeomba.
Nitamgawia, lakini ukinipa kwamba nigawe, naweza nikaangalia kwa hali ya kawaida nitamgawia kila mtu. Kwa hali ya kawaida nitamgawia kila mtu. Yaani kila mtu nitampitishia.
Kwa sababu mimi sio nilivyokuelekeza
Wewe umeniambia nigawe na nitagawa hivyo hivyo.
kwamba ugawe kwa kila mtu bila kuzihesabu.
Kwa kila mtu. Kwa kila mtu nitampa Bila kuhesabu.
Manake wewe utaanza, mimi nimesema mgawie kila aliyeingia hapa. Kwa hiyo wewe utaanza, zitakapoishia utarudi tena kwangu.
Ndio.
Inabidi urudi kwangu, zimeisha.
Zimeisha, hawajatosha.
Lakini wewe ikitokea unachagua huyu unamwacha, unaenda wa katikati, yatakuwa ni maelekezo.
Si.
Ndivyo nilivyosema. Mimi nimesema mgawie Kila mtu.
Kila mtu. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Sasa niwaulize swali. Yesu amesema imewapasa kumuomba Mungu kila wakati, wala msikate tamaa. Sasa naomba mnisaidie mabingwa, wakati ambao Yesu ameusema huo kila wakati ni saa ngapi na saa ngapi na saa ngapi? Siku ina masaa mangapi?
Saa 24.
Kwa kila wakati ni saa ngapi ambayo inatakiwa iwe ndio kila wakati?
Saa zote.
Ni saa ngapi ambayo ndio kila wakati?
Wote.
Rafiki yangu pale nyuma. Amen.
Nitajaribu kwa sehemu. Kila wakati anaosemea kwa ufahamu wangu mimi ninavyoona ni pale vile yani unavyokuwa unavuta pumzi hivi, kuvuta, yani vile unavyokuwa hai. Yani vile ulivyo hai, yani muda huo huo ulio hai, yani jinsi ulivyo hai inabidi uendelee hivyo jinsi ulivyo, yani ulivyo hai endelea.
Hallelujah.
Ukikata pumzi basi Umeishia hapo.
Amen. Kwa maana yake ni wakati wote, si ndio? Make mpaka atakapokata pumzi yake ndio ataacha kufanya nini? Kuomba. Haleluya. Sasa hii unasema ni ngumu, lakini nataka nikwambie, yuko mtumishi mmoja wa Mungu nilipenda naye mtazamo wake. Anaitwa Smith Wigglesworth. Wanaofuatilia wanaweza kuwa wanajua. Unaweza ukamsearch, ukafuatilia hivi ninavyoongea utasikia. Yule ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimtumia sana maeneo ya Ulaya huko. Amefufua wafu. Sio wafu karibu 23, sio wangapi? Watu waliokufa kabisa wakafufuka. Mke wake mwenyewe alifariki siku moja. Mke wake alikufa. Na alivyokufa yeye alikuwa hayupo. Yuko kwenye injili, nyumbani mke wake akafa. Akasema msimzike. Alirudi. Aliporudi akamwambia tu Mungu, mbona hukuniambia kama unamchukua mke wangu? Mbona hukuniambia? Akamuita katika jina la Yesu, rudi. Haleluya. Yule mke wake akarudi. Aliporudi mke wake akamwambia Smith, lakini Bwana ananihitaji, mbona umenirudisha? Yes, mnasoma mfuatilie hayo, mimi sisemi kutoka hewani. Akamwambia mbona unanirudisha? Bwana anafanya nini? Ananihitaji. Smith akasema, basi Bwana, kama Bwana anakuhitaji basi nenda. Mama kalala tena safari. Haleluya. Watu waliotembea na Mungu. Sasa Smith Wigglesworth ila anasema baada hapo aliishi kwa huzuni sana, anamkumbuka mke wake. Japo amemrudisha mwenyewe, alirudi kamrudisha. Lakini anasema yeye pamoja na mambo makubwa anafufua wafu, alisema hivi, mimi Smith Wigglesworth siwezi kuomba yani nusu saa, siwezi kuomba. Yani maombi marefu ya nusu saa. Akasema mimi siwezi kufanya nini? Siwezi kuomba nusu saa. Sasa kwa watu wasiopenda kuomba watafurahia, watasema kumbe safi, si ndio? Lakini sikiliza alichosema mara ya pili. Akasema mimi siwezi kuomba nusu saa. Yaani nikae naomba nusu saa siwezi. Ila akasema hivi, lakini siwezi kupitisha nusu saa bila kuomba. Huko hapo. Sasa wewe ndio alimuelewa Yesu. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio alimuelewa Yesu. Lakini mtu anayekuja kwambia, mtu anakuambia, yani umeshindwa saa moja, yani masaa 24, kasaa kamoja tu uombe ndio useme mimi muombaji. Eti mama mchungaji. Yaani masaa 23 uko mbali na Yesu. Ila kasaa kamoja tu ambako ukiomba unasema sisi ndio waombaji, prayer warriors wa kama Macedonia. Wanaomba saa hii moja katika masaa 24. Alafu anajiita prayer warrior. Hujamuelewa bado Yesu. Mimi nimemuelewa Smith Wigglesworth. Kama yeye alimuelewa vizuri Yesu. Kwamba siwezi nikaomba nusu saa, ni ndefu sana, lakini siwezi kupitisha nusu saa bila kufanya nini? Bila kuomba. Maana yake muda wote yuko kwenye nini? Kwenye maombi. Shida ni maombi tunayaelewaje? Ndio tatizo inapokuja. Haleluya.
Amen.
Tatizo watu maombi wanafikiri pale anaposema nipe gari baba, kwanza ndio maombi ambayo Mungu anayapenda. Yaani Yesu ndio angekazana kutuambia tuombe tuombe kwa ajili ya kuomba gari tu.
Ndio akazane, mkazane kuomba? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uyafahamu maombi is fellowship with God. Yaani ni ushirika, ni mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maombi ni mambo yanayokupeleka karibu na Mungu, kuwa karibu na Mungu. Ndio maana ukiwa karibu na Mungu, you can pray anytime. Unaweza ukaomba wakati wowote. Unaweza ukawa ofisini unaomba, na Mungu akikujaza Roho Mtakatifu, you can pray anywhere. Uko kwenye lift you can pray, uko ofisini you can pray, unafanya kazi ofisini you can pray. Yaani wewe bado unatambua ya kwamba mimi nimeokoka, nina Mungu. You can pray anytime. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Muda wote uko katika maombi. Maana yake nini? Ameongea vizuri sana yule mtu kwamba madam pumzi ya Mungu inatoka na kuingia, maana ni muda wote ambao nataka nimwazimishe nani? Mungu wangu. Kwa hiyo ndio maana mtu wa Mungu, mimi siku nilikuwa nahubiri, nilialikwa kufundisha Roho Mtakatifu Kiwira, Mbeya, sio Kiwira, Tukuyu, kanisa moja hivi. Na nikawa nafundisha kitu kimoja, nikawa nawaambia watu leo kitu, hata hapa ninapofundisha kwako kuna kitu ndaondoka nacho hapa, na kuna vitu nimeshaondoka navyo ambavyo sikuwa navyo, sikuwa na vinani, lakini nimetoka navyo kwenye semina hii. Vingine nikawa namsimulia mtu mmoja leo asubuhi, akaniambia, oh, hiyo ulikuwa ni ufunuo kabisa wa kimungu. Lakini inawezekana mtu wa Macedonia ameshasahau, lakini mimi nimeondoka nalo hapa. Nilikuwa nafundisha, sikwambii ni nini sasa, si na wewe nimeshakufundisha, utajua na wewe Mungu alichokusema na wewe. Lakini mimi nikakumbuka, nikafurahia kwamba wow, katika semina tumeongelea hiki na hiki na hiki. Sasa hilo Bwana ni Mungu kabisa. Haleluya. Sasa siku moja hapo nikawa naongea, nikawa naambia hivi, mimi siamini. Yaani mshirika amejaa roho Jumapili, tunasema shuka Bwana, shuka, ananena kwa lugha. Oh, rabasika. Ananena kwa lugha, anaimba hapa na galagala. Alafu huyo huyo, nikatoa mfano tukisha anauza ndizi. Huyo huyo anaenda kesho kuuza ndizi. Kwenye ndizi kesho kule ni mkali, ni mgomvi, anagombana na watu. Yaani alijaa roho Jumapili, Jumatatu anagombana na watu. Akasema huyo roho simwamini. Sidhani kama ni roho huyu ninayemjua mimi. Yaani hao ndio watu ambao hawajaelewa. Wanafikiri kumtafuta Mungu ni vipisi vipisi. Yaani ni leo Jumapili, leo natafuta Bwana. Alafu Jumatatu maisha kama kawa. Ndio hao hawataki hata kuambia Bwana asifiwe Jumatatu. Maana utamharibia dili. Wanasema unamharibia dili ukimwambia Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanataka waendelee na madili yao. Hapana, mimi ninachoamini nikijaa roho leo, manake kesho yangu lazima iwe nyepesi kuiishi katika jina la Yesu. Ndio maana nilijifunza mimi wakati nimetoka kuokoka, ninapomtafuta Mungu nikafundishwa hivi ya kwamba maisha yangu ya leo ni maombi yangu ya jana. Yaani nguvu yangu ya leo ni maombi yangu ya jana. Siwezi kuwa na nguvu leo kwa maombi ya leo. Wewe mwenyewe unapokula ugali saizi afu ukaenda kulima, usije ukaniambia kwamba nguvu unazolima pale ni ugali uliokula mchana. Hapana, ule uliokula mchana bado unasagwa sagwa tumboni, utakusaidia kesho. Lakini leo unalima kwa ugali uliokula jana. Sio kama mnaelewa. Kwa hiyo maana yake nini? Leo usipoomba, kesho utakuwa empty, utavamiwa na adui, utashindwa, mambo yako yatakuwa magumu, kwa sababu maombi ya jana umeyatumia leo. Kwa hiyo ndio maana Yesu anataka kila siku tufanye nini? Tuombe kila saa, kila wakati. Unajua Wakristo tunajichanganya. Kwenye kutamka tunatafuta vingine, lakini kwenye kutekelezaji tunaongea vingine. Hata nyimbo tunaimba wenyewe, kila saa, kila siku, umwaminifu Yesu. Maana kila saa, kila siku wewe uko na nani? Na Mungu. Mnanielewa? Mnaelewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Ndio maana Yesu alipokuja akahamisha madhabahu, akahamisha sehemu ya kumfanyia Mungu ibada. Akasema babu zetu waliabudu katika milima ile, lakini tangu sasa, kwa sababu Mungu ni roho, waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kuwa Mungu ni nini? Ni roho. Kwa hiyo basi hahitaji mimi kuwa karibu na Mungu, hahitaji lazima nifungiwe mahali. Ninaweza nikawa ninatembea, I pray. Bwana asifiwe sana. Naweza kuwa ninaendesha gari, ninaomba, ninaabudu. Haleluya. Haleluya. Wakati kama ni siku hizi hatuwezi kuna treni, wakati mwingine na gari yangu Morogoro, when I'm on the way, naweza nikaanza kuomba humo ndani, naimba, naimba, niko peke yangu. Ndio wakati nikapenda kumbe ni vizuri hata nisipakize mtu hata mmoja, niko mwenyewe, lakini kumbe sio niko peke yangu.
Naweza nikasikiza mahubiri, alafu ninaanza kupiga kelele ndani ya gari, alafu si nimepiga vioo vyote, hata nikipiga hakuna anayenisikia. Haleluya. Lakini nipo na usukani tu. Na magari mengine nayaona, lakini bado na connect na nini? Na mbingu. Unaweza kushangaa nikapata hata ufunuo wa neno la kuhubiri nikiwa kwenye gari humo humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alivyo Yesu. Tena wakati mwingine na niwaambie, Mungu anapenda a busy mind. Yaani Mungu anapenda a busy mind. Yaani mtu ambaye yuko busy ndio Mungu anayempenda huyo huyo. Hii kitu mimi nimejifunza. Ndio maana usishangae huyu jamaa sasa nimetoka ofisini toka asubuhi, nipo kazini mpaka saa 10 nimetoka na kuja kwako hapa kufundisha. Lakini ukashangaa mimi naufundisha mtu mwingine ambaye toka asubuhi yuko nyumbani naye ni mhubiri, anaweza asifundishe kama anaweza kufundisha mimi. Sio kwamba najisifu, nataka niongee namna ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu kutokuwa busy hata Mungu hapendi. Maana elezi anasemaga nini? An idle mind is the workshop of what? Of a devil. Yaani ile nafsi ambayo iko loose, haifanyi chochote, ni karakana ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata fikiria mimi niko na nani hapa? Niko na ndugu yangu, tuko ofisi moja Anderson hapa. Tuko ofisini pale. Eti mtumishi wa Mungu, nimebanwa na majukumu. Mimi nimeandaa somo langu hapa. Nimeandaa somo kwa ajili ya kuja kufundisha jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Alafu nimeenda kazini. Kazini kule nakutana na majukumu kibao ambayo Mungu anayatambua, sawa? Yananikeep busy, yananikeep busy, yananikeep busy mpaka anasema muda nitaendelea kesho kama sijamaliza. Kama nimemaliza na submit. Kama bado sema nitaendelea kesho. Nanyanyuka na kuja Makedonia. Unafikiri nani yuko salama? Na yule aliyekaa nyumbani toka asubuhi na mimi, nani yuko salama kuja wakati mwingine kufanya kazi ya Mungu? Unafikiri nani yuko salama? Wote waliona kwamba sasa anapata wapi muda? Muda si utafutii kazini, sijiandalii kazini. Bwana asifiwe sana. Utashangaa wakati mwingine mimi niko salama kuliko yule aliyeshinda wapi? Nyumbani. Aliyeshinda nyumbani atasoma Biblia we. Atasema ngoja niangaliepo na nini? Na kamovie. Akiangalia kwenye movie anakutana na vitu vya ajabu ajabu, kajichafua. Anaangalia kingine tena kamemvuruga. Anakuta amewaza tofauti, amesengenya mtu, afu jioni anakuja hapa. Lakini mimi niko busy na kazi za Mama Samia, afu jioni nimekuja kusimama mbele yako. Unafikiri nani yuko salama? Kwa hiyo yule ambaye yuko loose ndio anatakiwa awe makini sana kuliko sisi ambao tuko busy, kwa sababu tuko occupied. Hallelujah. Tuko occupied na majukumu ya watu. Kwa hiyo tuna balance. Nijiweke wapi ili nipate muda. Ndio mwanzo kashangaa, nilikuwa naona wakati niko Mbeya, wakati mwingine unakuta wakati mwingine wachungaji, unajua huyu ni mchungaji, anajua na ibada jioni, ndio unashangaa, ya unakuta wakati mwingine yuko busy. Ubusy ambao sio huu ambao amebanwa kilazima. Mama anakumbuka, sio kumbuka kipindi fulani mtumishi wa Mungu mmoja na ishara la mbele za Bwana. Tumemaliza kwenye mkutano afanye injili. Yaani anakuwa busy. Alafu baadaye anakuja anasema sasa ndio shida ya kuwa upo upo tu, unajitengenezea ratiba nyingi ambazo Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukitulia utajikuta kila wakati, Yesu amesema imewapasa kumwomba Mungu kila wakati, utajikuta na wewe unaweza kila wakati kumuomba Mungu. Si ni connection tu, unajiconnect tu, unajiconnect tu na Mungu, na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Siku moja mimi nilikuwa so busy, nilikuwa Morogoro mchana kutwa, tuko busy na kazi, na nilikuwa na viongozi, afu jioni na kipindi kama hivi ninavyokuja kwako. Nilikuwa so busy. Walivyoondoka saa 10 kasoro hivi, afu saa 10 natakiwa niwe kanisani. Anajiandaa tu nikimbie. Nakumbuka niliomba maombi yale, kilichotokea mpaka leo sijasahau. Dakika moja sio dakika mbili tatu. Nikaingia chooni namna hii. Ofisi yangu ilikuwa na choo namna hii, nimeingia ndani. Nikasema Mungu, nikaongea kwa Kiingereza, God, I've been busy the whole day, but now I disconnect myself from that busy day. Kwamba Mungu, nimekuwa busy siku nzima. Sasa Mungu nakuomba, najikata kabisa na ubize wa siku ya leo. Sasa ninajiunganisha na wewe, nikalihudumie kanisa lako. Haleluya. Unajua kilichotokea? Yaani mle uwani nimekuwa nimekaa, yaani ghafla kama kuna wingu lilishuka juu yangu.
Haleluya. Yaani kilichotokea hivyo tu nikasema now I'm ready. Nikakimbia kwenda wapi? Kanisani. Kwa hiyo Mungu muda wowote, wakati wowote ukimwambia anasikia. Ni sisi ambao tunadhani yuko milimani, yuko sijui wapi. Hapana, yuko ndani yako. Wewe ukimuomba umo umo ndani yako, umo umo. Hata kama kuna issue inatokea usije kusema leo sijapata muda wa kuomba angalia jambo hili. Hapana, pale pale ulipo connect, connect, connect. Utaona vitu vinatokea katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hata kama mtu wakati mwingine anakaa na kusema sema vibaya, unaweza ukanyamaza kimya, lakini you pray in the spirit. You pray in the spirit. Una kiburi eh? Kumbe wewe unajiconnect, unamnyamazisha, unamtuliza, unamshusha. Ghafla anajikuta amenywea. Anakusema umenidharau. Kumbe hujamdharau. Wamama wakati mwingine unakuta baba amekuja yuko juu juu, au baba kama mama amekuja kwa juu. Wewe connect juu. Connect, endelea kuomba. Baba, mimi sio mtu wa vurugu. Nena kwa lugha. Wakati mwingine wewe unafikiri unanong'ona, mbinguni inasikika sauti kubwa. Haleluya. Unashangaa amenywea, ndio maana unikaushie. Na kijua kiburi chako, kumbe ameshakamatwa. Amani inarudi nyumbani. Haleluya. Jamani, tujifunze kumtafuta Bwana kila wakati. Kila wakati. Sio kwenda kutafuta eti kwa kichaka na kichaka. Wewe mwenyewe kwanza. Uje nyumbani mwa Mungu uombe. Lakini hapa wewe unakuja tu kuomba, lakini kukutengeneza kupata mahali pazuri pa kufanyia ibada, lakini ukitoka hapa bado endelea kutafuta Mungu. Maisha yako endelea kutafuta Mungu. Ndio utajikuta sasa hata kama kinakuja kitu kisichofaa, unakuwa na nguvu ya kukikataa, unakuwa na nguvu ya kukipinga, unakuwa na nguvu ya kushinda kila jambo linalokuja maishani mwako lisilofaa, unakuta una nguvu ya kulishinda. Kwa nini? Kwa sababu muda wote uko connected. Hallelujah. Uwe connected kama TV jamani. Si umeona ukiwasha TV toka asubuhi mpaka jioni inaonyesha tu taarifa ya habari, tamthilia, nini. Umezidiwa na TV. Sasa hizi tukija tukiangalia tuone movie ya mbinguni. No, muda wote tuone movie za mbinguni zinatembea katika maisha yako. Ukiongea umeokoka. Haleluya. Yaani hata ukiongea tu maisha ya kawaida, watu wanasikia mvuto katika maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sauti yako tu mtu anasema kweli umeokoka. Haleluya. Kwa hiyo tumeona hiyo kwa sehemu kubwa. Inatupasa kumwomba Mungu kila wakati, wala tusikate tamaa. Kuna ukata tamaa. Wakati mwingine unapoomba unaona mambo hayaonekani kama unavyoomba, lakini Yesu ametutia moyo mbele kabisa ya kwamba tusikate tamaa, kwa sababu yale maombi unayoomba. Mimi nakumbuka nilipotoka kuokoka, alikuwa ananisaidia, yule alikuwa ananifundisha kuomba, anasema Nicholaus, omba mdogo wangu, omba mdogo wangu. Maombi ni akiba, yatakusaidia kesho. Haleluya. Na nimekuja kuona kweli mambo mengi. Mimi hata mimi najiona hivi ninavyoendelea, wakati mwingine nakosa muda wa kumlingana Mungu kwa vya kutosha, lakini nakumbuka siku za nyuma nilipokuwa namtafuta Mungu muda wote. Asubuhi naenda kanisani, jioni naenda kanisani, natafuta Mungu, mchana nasoma Biblia, nasikiliza maneno ya Mungu. Kipindi ambacho sina kazi nikatumia muda mrefu kumtafuta Mungu. Nataka nikwambie vipindi hivyo vimenisaidia kuyaishi maisha nayoishi mpaka leo. Naweza nikakosa kufanya kama vile mwanzo, lakini nataka nikwambie vilinijenga tayari, kwa sababu mti ukishaota tayari, baada ya kuhudumia vizuri huku chini ukawa ni mti mkubwa, tayari umeshinda huo mti, tayari umeshinda huo mti, tayari umeshinda huo mti. Nataka nikwambie waliookoka sasa, hebu jizamishe sasa, ingiza mizizi sasa, tafuta Mungu sasa, kuwa karibu na Mungu sasa. Ukishachomoka tayari, hata upepo ukija hautakuangusha katika jina la Yesu Kristo. Misukosuko ya dunia haitakutoa hapo ulipo, kwa sababu tayari umeenda viwango vingine. Haleluya, haleluya. Maombi ni uhusiano wa karibu kati ya mwanadamu na Mungu. Ni njia ya kuwasiliana, kutafuta msaada, kusifu na kumshukuru Mungu. Maombi ni sehemu muhimu ya ukuaji wa kiroho na nguvu ya mwamini. Umenisikia eh? Maombi ni uhusiano wa karibu kati ya mwanadamu na Mungu. Ni njia ya kuwasiliana, kutafuta msaada, kusifu na kumshukuru Mungu. Maombi ni sehemu muhimu ya ukuaji wa kiroho na nguvu ya mwamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nimekuwekea hapa, naomba kusifu. Nimesema kusifu na kumshukuru Mungu ni nini? Nao ni nini? Ni maombi. Yaani sijui nani ameroga wapendwa wangu wa Pentecost.
Yaani maombi wanafikiri ni pale anaposema kwa jina la Yesu, toka shetani, toka ibilisi, toka ibilisi. Anasema ndio maombi. Wakati kulala usiku mtu paka aseme naifunika nyumba yangu na damu ya Yesu, shetani anatoka kusini na kaskazini na magharibi na mashariki, asiguse. Ndio anasema leo nimefanya nini? Nimeomba. Lakini nataka nikwambie wewe, ukikua katika maombi, ukikua katika Bwana, maombi yako ya design nyingi. Ninaweza wakati mwingine nisiseme yote hayo, lakini nikamshukuru Mungu kwa siku nzima ya leo, nikamwabudu Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Nikamaliza hiyo, nikasema wastahili Bwana, wastahili Bwana. Nikaimba muda wa kutosha, nikasema hakika hakuna kama wewe. Afu naenda kulala. Mpendo wa Kipentekoste anasema mchungaji amelala bila kufanya nini? Bila kuomba. Kwa sababu yeye amefundishwa, anataka nilivyomaliza sasa kuimba hizo nyimbo, nianze sasa. Ninakukemea wewe pepo, usiguse nyumba hii. Anasema ndio amefanya nini? Ameomba. Hapana. Unapomshukuru Mungu, unamwazimisha Mungu, maana yake unamfuta. Kumbuka wewe maombi wanaofanya wazee 24 na wenye uhai wanne pale katika kiti cha enzi. Hawana maneno mengi. Kila siku Biblia inaniambia wanaanguka mbele za Bwana, wanasema mtakatifu, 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 uliyekuwepo, uliyekuwepo, uliyepo na utakaye kuwepo. Alafu wanaanguka chini, pwa, taji zao zinaanguka chini. Sina anawaokotea tena, maana wanaimba tena mtakatifu. Hawana maneno mengi. Ni wewe una maneno mengi. Haleluya. Lakini wao wanamwazimisha Mungu tu, na ndio maombi yao kila siku, na mbingu inajaa utukufu wa Bwana kwa sababu ya hayo tu. Nataka nikwambie, ukijua level hii, yani wewe muda wote una connect na Mungu, unamwazimisha Mungu maishani mwako. Nataka nikwambie, sikia, kama kuna jambo lolote litatokea maishani mwako, yani kupitia ibada unazofanyia Mungu, nataka nikwambie Mungu hatafurahia wewe kila siku unasema shetani toka, shetani. Kama kweli kuna shetani, utatumia muda mchache na Mungu atakusaidia kumtimua huyo shetani, ili Mungu aendelee kusikia mtakatifu, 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 uliyekuweko, uliyeko na utakaye kuwepo. Hasa ghafla kapepo kamepita, kwa jina la Yesu toka, toka. Mungu anasema kuna vionjo vimepotea tena. Yaani yule pepo atarushwa, atatupwa mbali. Afu akitupwa mbali, Mungu anasikia tena kutoka kwa mama mchungaji, mtakatifu, mtakatifu. Anasema yes, hiki ndicho nacho kitaka. Haleluya, hiki ndicho nacho kitaka. Shetani alishapigwa siku nyingi. Jamani, kila nawaambia tuna shuhuda. Mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin anasema siku moja akiwa kwenye maombi, wakati anaomba alikuwa ana desturi akiomba Yesu anamtokea. Yaani uwepo wa Mungu unakuwepo pale, anaanza kumpa maelekezo ya kazi yake. Anasema siku moja wakati anaomba, ghafla Yesu anaongea, akaona Yesu huyu hapa, akashika notebook, anaandika maelekezo. Wasomaji msome mfuatilie, anaandika maelekezo. Wakati anaandika maelekezo, ghafla katikati yake na Yesu kukaanza kupita kitu kama nyani hivi, kinafanya grrr, grrr, grrr. Sasa Kenneth akawa anashangaa, sasa huyu Yesu nayeongea naye, kwa nini analiacha hili jamaa linafanya fujo mbele yake? Yesu anaendelea kuongea tu. Anasema nikashangaa, Bwana anaendelea kuongea. Sasa nikasema mbona anaendelea kuongea alafu wakati kuna kitu kimezuia? Anasema nilivyoona nakosa yale ambayo Yesu anaongea, hasira ikanipanda. Nikasema ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka. Anasema alivyosema hivyo tu, lile Bwana lilinyanyuliwa likatupwa mbali. Alafu akaanza kumuona Yesu. Swali la kwanza, Bwana, mbona umeacha lile jamaa? Akasema hivi, usingefanya hicho ulichofanya, hata mimi nisingefanya chochote. Akasema unajua, unakumbuka siku ile nilipokuwa naondoka, nilisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka yote ya duniani nimeliachia kanisa. Kwa hiyo wewe wala unapokemea pepo wala useme Yesu, Yesu litoeni pepo. Litoe kwa jina la Yesu. Sio kwa Yesu kama Yesu, kwa jina la Yesu. Yaani saizi sio Yesu wa kutoa pepo. Wa kutoa pepo ni wewe. Sio wewe, sio Yesu tena wa kuponya mtu. Yesu anaponya kupitia wewe na kupitia jina la Yesu Kristo. Tunaponya wagonjwa kwa jina la nani? La Yesu. Tunahamisha milima kwa jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo basi chochote kikitokea katika maisha yako, ukijua siri hii, Kama ni mahitaji yanakufanya ukose ibada ya kumwadhimisha Mungu, na kweli wewe unamwadhimisha Mungu, nataka nikwambie, kama ni chakula kipo nyumbani mwako, Mungu atafanya lolote upate chakula ili uendelee kumwambia mtakatifu, mtakatifu. Na washangaa sana wanaofundisha watu leo eti kwamba huwezi kufanikiwa kwa maombi tu, kwa maombi. Nataka niwaambie jamani, fundisheni watu kufanikiwa, lakini msiaguse maombi. Ili mimi ni mkali kweli kweli. Yaani fundisheni watu namna ya kufanikiwa, lakini ukiagusa maombi waambie katika kuhangaika kwako usisahau kumuomba Mungu. Lakini usianze kusema mnaomba tu. Nataka niwaambie wale wanaombaomba tu havipatikani kwa kuomba. Yaani mtu akianza kuongea hivyo, shetani hayuko mbali na yeye. Shetani yupo, hata kama ni mchungaji, shetani yupo karibu na yeye. Na asipoangalia atapoteza kila kitu. Kuna namna nzuri ya kuwafundisha watu, nawaambia kweli. Lakini mambo ya kusisitiza lazima waombe. Fanyeni interview, lakini lazima muombe. Nendeni mkafyatue matofali, lakini muombe katika jina la Yesu. Ikiwezekana unafyatua matofali huku unaomba katika jina la Bwana. Shetani amenyang'anya maombi kwa Wakristo leo, ndio maana Wakristo wanatia huruma. Alafu yale mafundisho wanaoyafundisha hayawasaidii. Unakuta unafanya alivyokuambia, lakini huoni kitu. Maisha bado magumu kwa sababu mmemkataa Mungu katika maisha yenu. Yesu amesema imewapasa kumwomba Mungu kila wakati, wala msikate tamaa. Unapoenda kazini sema Bwana, ninaenda kazini. Sio wote wanaonifurahia, sio wote wanaonikubali. Watu wananipangia vikao tofauti. Ukiomba, ukiona naomba, mimi nilikuwa naomba mpaka nilikuwa najua kabisa kuna mtu anafanya kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani unajua kabisa kuna kitu sio cha kawaida kinaendelea, lakini tunashinda katika jina la Yesu. Tunashinda katika jina la Yesu. Wewe mtu anakuambia eti hutaki kuombaomba, kwa hiyo wewe tu ni uko bize, utapigwa vipapai mpaka uchanganyikiwe. Nataka nikwambie, yaani utatia bidii alafu bidii yako haizai chochote. Lakini ukiwa unaomba, utisho wa Bwana utakufunika. Utisho wa Bwana utakufunika. Yaani wakati mwingine wewe kama wewe hawakuelewi lakini wataenda na wewe tu, kwa sababu utisho wa Bwana umewafunika, wametekewa na utisho wa Bwana. Hata sisi ndio wa kwanza tunaogopa kuonesha utisho wa Bwana. Tunataka tuwe kama wao, tuwe kama dunia. Nataka nikwambie tutachelewa sana. Sisi tuombe kila wakati katika jina la Yesu. Haleluya. Mnanielewa watu wa Makedonia? Mnanielewa jamani? Najua mnaomba, lakini msikate tamaa. Inawezekana umeomba havijatokea, unataka ukate tamaa, usikate tamaa. Bado Bwana yupo, bado atakutetea na kukupigania. Haleluya. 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 Kwa hiyo aina za maombi basi nimeshaongea kwa sehemu kubwa hapo. Kuna maombi ya sifa, kumshukuru na kumwabudu Mungu. Nimeshakwambia hiyo. Zaburi 95 mstari wa 6, mtakaoenda kusoma nyumbani. Maombi ya sifa au ni maombi. Maombi ya toba, maombi ya pili, kutubu na kurudisha uhusiano. Yohana wa kwanza 1:9. Kurudisha uhusiano wako na Mungu. Mistari ninayokutajia, wakati mwingine wakati unasoma Biblia, utakapoenda kusoma Biblia, tunaona nilivyoiandika, unaweza kuona kama uoni kitu ambacho nimekiona, unaanzia mistari ya nyuma yake kidogo, ukiona kwamba upati kile ambacho nimekuambia. Unanielewa? Mnaelewa ninachokiongea? Yaani ukiona mbona mchungaji alisema hivyo kama sikioni, soma na mstari wa juu yake ili upate picha nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekinoti hicho kitu wakati napitia pitia nani zangu hizi. Kwa maana mbona sioni kesho kusema mchungaji, soma kuanzia mstari wa juu tena pale. Tiririka, utaona hiki ambacho anakuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako, maombi ya kuombea watu wengine, intercession prayer. You pray for others. Yaani wewe uhitaji sukari wala uhitaji gauni wala uhitaji viatu, ila kuna mtu umemuona. Wakati mwingine hata hujamuona, Roho Mtakatifu mwenyewe analeta maombi ndani yako. Unaanza kuombea kama ni kanisa, unaombea watu wa Mungu, unaombea taifa, unaombea nini? Yaani ndio maana unajua usipoelewa mambo haya, ndio maana tungesema tuombee nchi. Baba Mungu, katika jina la Yesu, iponye taifa, liponye taifa, liponye taifa. Amen. Ameshamaliza. Lakini useme sasa tunakwenda kuomba kung'oa kila vikwazo vilivyosimama mbele yetu. We! Vumbi litatimka humu ndani. Vikwazo vilivyosimama mbele yetu.
Haleluya. Ay. Kila mtu aombe hitaji lake kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia, utashangaa mtu mpaka anaruka ruka namna hii. Na kusema ombea taifa lako. Ay, Bwana Yesu. Oh, yani maombi hayatoki. Kumbe unatakiwa uguse maeneo yote. Unapoombea nchi yako, Mungu aliwaambia Israeli alipokuwa Babeli, akasema utakieni amani mji huo mnaokaa ndani yake, maana kwa amani yake na ninyi mtakuwa na nini? Na amani. Tanzania isipokuwa na amani, wewe utaomba hapa? Utakuja hapa? Utakuja. Kwa lazima uiombee pia Tanzania. Ongea vizuri juu ya viongozi wa Tanzania, wabariki. Bless our president. Wewe unampenda umpendi, lakini ndio rais. Mama Samia ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unampenda umpendi, muombee. Mnanisikia wana Makedonia? Hey! Kumuombea kuhusiana na wewe kumpenda au kutokufanya nini? Hata kama umpendi, Biblia inasema ombeni adui zenu basi. Si umpendi unamwona adui yako, bali umeagizwa muombee adui yako, muombee basi. Yaani maombi yako lazima anayataka. Yaani lazima aombewe, utake usitake, muombee. Oh, mbona sio dini yetu? Sio sana, swala sio dini, swala ni kiti alichokalia kile. Ombea. Usipokiombea kile kiti, adui akakitumia, unaweza kushangaa hata kujiombea mwenyewe hutaweza tena. Akiamua kitu kimoja tutashangaa hata wewe kuomba ufanye nini? Hata kujiombea mwenyewe hutaweza. Hujamuombea yeye na wewe hutaweza kujiombea tena kwa uamuzi wake huu mmoja tu. Nafikiri mnanielewa. Mnanielewa? Mnanielewa? Unamuombea Bwana, simama na Mama Samia, mtetee Jehova. Kuna watu labda kama wako wapinzani hapa sema mchungaji ameanza sasa. Mimi siongelei siasa hapa. Naongelea maelekezo ya Biblia kwamba waombeeni wa viongozi ili waweze kutawala vema. Bwana Yesu asifiwe sana. Waombee viongozi wako. Waombee mchungaji, waombee viongozi wako wa kwaya. Ombea, sio kila siku unajiombea mwenyewe tu. Ombea na wengine, ombea na wengine, ombea na wengine. Wakati unaombea wengine na wewe utaombewa. Na wewe kuna watu watakuombea. Haleluya. Utashangaa mnakwenda mnaombeana ninyi kwa ninyi. Na mkiombeana hata masengenyo hamna. Hivi wewe kabisa, pili unamuombea Upendo kila siku. Bwana Yesu mkumbuke Upendo, mkumbuke. Hivi unaweza kumsengenya? Kabisa unaanza kesho ila Upendo. Ila Upendo simuelewi. Unaweza kabisa. Yaani Upendo uliyemuombea usiku unaweza kuongea kwamba umuelewi? Hapana. Lazima utasema ninamuelewa. Nimemuombea. Mungu atamfikisha mbali. Kwa sababu gani? Unayaamini maombi yako. Ukiona watu wanasengenyana, wanasemana vibaya hata watu wenyewe kwa wenyewe, ujue hawaombeani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yako maombi ya kuombea wengine, mahitaji yao, kuombea wokovu wao waokoke. Ndugu yako hajaokoka, Yakobo hiyo tutasoma 5:16, Yakobo 5:16. Maombi ya kuombea wengine. Wengine maombi ya vita vya kiroho. Ndio hao ambao nimesema wapendwa wakisikia, oh, shetani atakiona cha moto. Kupigana na dhambi na shetani. Waefeso 6:18. Maombi ya vita vya kiroho. Hao pia yapo. Sasa tunaangusha falme zote za Dodoma katika jina la Yesu Kristo. Na zinaanguka kweli. Haleluya. Zinaanguka. Niliwaambia taarifa za mambo ya kiroho, wewe ubahatike siku moja ukutane na mchawi aanze kusimulia, ndipo utakapojua ya kwamba sisi tuliookoka tunafanya vitu ambavyo wakati mwingine hata wenyewe tunafikiria hatujafanya, kumbe tumefanya. Tukisema Mungu afanye kitu Dodoma, Mungu anafanya kitu. Haleluya. Tukifunga vitu vinafungika na tukifungua vinafunguliwa. Lakini ni kwa watu ambao wanaelewa ya kwamba wao ni askari wa Yesu Kristo. Wanaweza kaomba maombi ya vita vya kiroho. Maombi ya binafsi ndio hayo za mahitaji binafsi, ushauri, mwongozo. Mathayo 7:7-8 anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Haleluya. Kila ombaye hufanya nini? Hupewa. Kwa hiyo omba, usilalamike, omba. Na usiwe omba omba, pray. Don't beg. Pray to the Lord. Unaenda mbele za Bwana kwa nidhamu. Haleluya. Sio Bwana, mbona mimi ndio umeniacha, wengine wote umewasaidia. Mungu anasema huyu maombi yake hayana vionjo. Wewe reference ni wengine. Reference yako iwe neno la Mungu linasema nini. Haleluya. Kwa nini umeenda mbele za Bwana?
Unaenda mbele za Bwana kwa sababu Mungu amesema yeye huwapa thawabu wamtafutao. Kwa hiyo ninakuja kwako Bwana kwa sababu unatoa thawabu kwa wale wakutafutao. Na ninakuja kwako Bwana kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unafanya zaidi ya tuombavyo. Ninajua leo ninaomba hivi, lakini Bwana utafanya na kuzidi. Niko tayari kupokea mazidisho utakayoyaachilia katika maisha yangu. Mungu anasema huyu mwanangu sasa ananielewa. Wewe unaomba ka notebook kaka, unakasubiri ka notebook. Mungu tunayemuomba, nikiomba ka notebook waka, ataita ka notebook, ataita kitabu, ataita Biblia, ataita kalamu, ataita hata vile ambavyo hujaomba. Ili usije ukasema Mungu, umenipa notebook, kalamu hujanipa. Yaani unapoomba kimoja, yeye anakupa vyote vinavyoendana na unachoomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana huwa nawaambiaga hata vijana, japo na mimi nimeongea ongea, lakini huwa nawaambia hata unapoomba usiombe mchumba. Unaomba mchumba. Unaomba mchumba. Omba mume. Omba mke. Sasa wewe umeomba mchumba, mchumba amepatikana, tukashangilia, akakuvuta, akakuvika pete. Kesho mchumba amekuacha, kamtafuta mwingine. Hivi jamani, mchumba ulipata ukupata? Ulijibiwa ukujibiwa? Unaweza kulalamika tena? Endelea kuomba mchumba mwingine atakuja. Wewe si unaomba wachumba? Haleluya. Lakini wenye akili katika Mungu wanaomba mume. Anaomba mume, alafu katika mchakato wa kupata mume ndio kuna uchumba. Yaani Biblia inasema Mungu wetu yeye ufanye nini? Utazama mwisho tokea wapi? Tokea mwanzo. Sasa wewe unatazama mwanzo uende mwishoni. Haviko hivyo, tofauti na Mungu unayemwamini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana, waniite tu kwenye interview, waniite tu kwenye interview. Ndio maombi yako wakuite kwenye interview. Utaitwa interview mpaka utachoka. Kila ukiomba kazi umeitwa kwenye interview. Kazi wakitangaza waliopata haumo. Unasema Mungu akujibu maombi? Si uliitwa kwenye interview? Jamani, mnanielewa? Au unaongea vitu mnashangaa shangaa? Ulijibiwa au kujibiwa? Si uliomba interview? Niwe shortlisted tu Bwana, niwe shortlisted. Wanakushortlist kweli? Furaha yako imekamilika, si umekuwa shortlisted? Hapana, unasema ninaomba kazi katika jina la Bwana. Hata wakiomba 1000 ya kwanza ya kwangu, in the name of Jesus. Oh, mimi nakumbuka niliomba hayo maombi, nilipata kazi mikoa 17. Nafasi hii mimi tu 17. Nikichagua mkoa mmoja mingine imefungwa. Nikasema huyu ndiye Jehova. Kipindi ambacho kazi hazipo, mimi nikapata mikoa 17. Na kuambia kweli kabisa, 17. Nimeambiwa chagua kwa kwenda. Nilipochagua tu, sio kama imebaki 16 wapeleke wengine 16. Ilikuwa nafasi yangu moja, lakini katika maeneo 17. Au sijui nisemeje watu wa nini. Hayo maombi mpaka niliandika kwenye karatasi wakati namuomba Mungu. Na Mungu akafanya. Na Mungu akatenda. Niliomba afu nikaanza kujitabiria mwenyewe. Bwana akasikia. Haleluya. Nilijitabiria mpaka nikasema Mungu, tarehe 31 mwezi wa 3 ni mwisho wa kukaa bila kazi. Afu nikasahau. Nikaja kukumbuka nimeshaenda kwenye kazi. Tarehe 31 nilikuwa ndani ya basi. Kumbe ikatokea kama nilivyotabiri. Afu nimesahau, nikakumbushwa baadaye. Mungu anajibu jamani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wakristo, tuna vitu vikubwa ambavyo Mungu anataka afanye maishani mwetu. Ni sisi tu ambao tumefanya nini? Tunachukulia poa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Saa 12:15 ambayo natakiwa nimalize. Wewe nikupe kidogo hapa mbele, alafu naona mimi niligawa kwamba kila somo nafundisha siku moja siku moja, lakini naona kumbe kwa uongeaji wangu ni marefu kweli, siku moja moja haitoshi. Kwa hiyo nitakuwa nafanya siku ya pili. Kuna mengine ndayaacha sasa, labda wakati mwingine Bwana akitupa. Haleluya. Kwa sababu neno nilijua nafundisha juzi, nimefundisha juzi na jana. Leo nafundisha maombi, nilijua na yeye napiga leo, naona na yeye napiga leo, simalizi tena. Lakini palipobaki naweza kesho nikamalizia kidogo afu nikamalizia kipande kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Maombi binafsi nimeshakwambia Mathayo 7:7. Labda tuongee na kitu hiki, jinsi ya kukua katika maombi. Najua muda umeshaisha, lakini naomba ya noti haya ili nipunguze kazi. Jinsi ya kukua katika maombi, kuweka ratiba ya maombi, kuomba kila siku kwa muda maalum, ambao sasa ile yale maombi sababu unajiamulia sasa kwamba nitaomba. Ukiachana na yale maisha ambayo nimekuambia ya devotion life, ambayo wewe muda wote unamlingana Bwana.
Lakini huko muda ambao unatakiwa unasema kwamba nitaomba sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu anasema ingia chumba cha siri, huko kamuombe Bwana. Jiwekee muda wako maalum. Luka 5:16. Yesu alikuwa anaomba kila siku. Kuna muda alikuwa anafanya kazi, kuna muda anamtafuta Bwana. Lakini muda wote alikuwa connected na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuonyesha kwamba alikuwa connected, wewe angalia yule mwanamke aliyekuwa anatoka na damu. Akasema nitaligusa tu pindo la vazi lake. Alipoligusa tu akapona, kwa sababu aligusa chemchemi za uzima ambazo uzima unatoka wapi? Juu. Kwa hiyo muda wote uko pamoja na wewe. Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo, ukiwa muda wote unamlingana Bwana, unaishi maisha huko, yani unaishi kama askari, kama askari vya akiwa vitani, halali. Na wewe hivyo ukiwa kwenye biashara yako uko makini. Tena kwenye biashara jamani, ndio mahali pa kumtafuta Mungu, yani kwa kujiachilia kwa Mungu kuliko hata kanisani. Kwa sababu kuna watu wanatumia mailizi. Mimi nimekutana nao live, labda Mungu atupa muda nitakusimulia. Watu wachawi. Anauza mchele na wewe unauza mchele, mwenzio anauza na vitovu vya watoto pale. Ana vyula vilivyotoka kwa waganga kienyeji, ana mailizi. Sasa wewe ukikaa kienyeji atauza, afu wewe hutauza. Kwa sababu Mungu, mbona mimi nimeokoka? Si nimekuonyesha mtu hapa linyani lilivyokuwa linapita, lakini Mungu akafanya kitu. Na wewe hatafanya kitu. Wateja wote wataenda kwake. Utabaki tu, wengine wachawi, haikusaidii. Hata ukiwasema haikusaidii. Sasa watakushtaki, umewaita wachawi. Lakini wewe pambana nao. Kama kuna mchawi anatumia hirizi, unatangaza eneo hili nguvu inayoruhusiwa kutenda kazi ni nguvu ya Yesu Kristo peke yake. Nguvu zingine zote zinyamaze kimya, lakini nguvu ya Yesu Kristo itawale katika eneo hili, itawale katika eneo hili, itawale katika eneo hili. Nataka nikwambie Yesu anasikia, na ile nguvu itatawala mahali pale. Vinyamkela vitanyamaza kimya. Utauza we, labda ukiondoka ndio na wenyewe watauza, kwa sababu ndio vitainuka vinyamkela vyao. Lakini wewe umekaa tu, Bwana, Bwana, angalia hawa wachawi. Hata lini utanitokea? Mungu anasema mpaka wewe mwenyewe uamue nikutokee, ndio nitakutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muda umeendelea sana. Mimi nitaendelea kesho. Nikitaka nimalize mpaka mwisho wake, nitawapeleka mpaka usiku. Naomba mimi niishie hapo. Kwa leo niishie hapo. Naomba usimame juu. Haleluya. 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 Ni kweli niliyoyaandika ningeamua niyasome moja kwa moja, niandike ti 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 dakika hata nusu saa tu inatosha kufundisha hilo somo. Lakini nikisimama hapa najikuta kwamba nina vitu vingi Mungu anataka nikusisitizie ili uimarike katika Bwana. Haleluya. Si unapokea vitu eh? Unapokea vitu? Umepokea jamani? Nataka nijue wanafunzi wangu mmepokea. Kuna kitu umepata leo. Kuna mtazamo unauona leo na utaanza kutembea hivyo. Mungu ni roho. Wamwabuduo Mungu mnapaswa kumuomba, kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Tafuta Mungu wapendwa. Watu wa Dodoma, Dodoma sasa imekuwa jiji, imekuwa makao makuu. Bila Mungu tutabaki wanyonge, lakini pamoja na Mungu tutatisha katika jina la Yesu Kristo. Tutatisha. Pamoja na Mungu tutafanya mambo makuu. Pamoja na Mungu tutafanya mambo ya ajabu. Tusiwache wageni wanakuja na miungu yao. Kuna wafanyabiashara wanakuja na miungu yao, wanakuja na madhabahu zao, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Hao wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Tunasema yuko Bwana atakayetusaidia katika maisha yetu, yuko Bwana atakayetuponya watoto wetu, yuko Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wamekuja na miungu yao, lakini Mungu wetu atasimama. Mungu wetu atasimama. Unaendelea kumuomba Jehova, unaendelea kumuomba Jehova, unaendelea kumtafuta Mungu. Sio siku hizi wamekuja, tumekuwa wengi, biashara haziendi, tumekuwa wengi. Haikuhusu wewe, wacha wawe wengi, lakini wewe utafanya biashara katika jina la Yesu Kristo. Utasonga mbele hata wakija wengi, lakini wewe Yesu Kristo tayari yuko pamoja na wewe. Hao wengi wasikutishe. Na ndipo utapata faida ya kuja nyumbani mwa Mungu. Lazima ionekane wewe umekuja nyumbani mwa Mungu. Wakati wao wanaenda sehemu zingine, wewe umekuja kwa Mungu. Na ionekane tofauti, wana wa Makedonia. Ionekane tofauti. Umuombe Jehova, mtafute Bwana, mwambie Mungu, bila wewe siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe Jehova siwezi. Mwambie Mungu siwezi. Unajua shida nyingine ya walokole nyakati za leo, tuna vitu tunafikiri tunaviweza wenyewe, alafu kuna vitu tunafikiri ndio vya Mungu. Mungu anashangaa. Mungu anataka umkabidhi mambo yote. Mwambie siwezi, bila wewe siwezi. Siwezi Bwana, siwezi.
Jehova, without you I cannot do anything. Siwezi kufanya lolote, siwezi kuhubiri, siwezi. Mimi ninapokuja kuhubiri kwako namwambia Yesu, mimi siwezi kuhubiri, naomba ukahubiri pamoja na mimi, naomba ukafundishe pamoja na mimi, naomba ukaelekeze pamoja na mimi, naomba ukaonye pamoja na mimi. Mimi siwezi kujihesabia kwamba naweza. Na wewe mwambie Mungu, siwezi, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Kwenye maombi yako mwambie siwezi. Wewe nafuria siri moja napomalizia. Kwenye maombi yako unapoomba mwambie Yesu siwezi. Anakutia nguvu. Ukitoka ukienda mbele za watu unamwambia nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yaani usiende mbele za watu unasema tena siwezi. Mungu anasema Sauli niomba nini? Yaani unaomba kwake uwezi, lakini ukitoka unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mnasema mambo hayaendi, sasa yataenda. Mimi nipo, nitayapeleka kwa sababu yuko anayenitia nguvu, yuko Jehova ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Nataka nikwambie, kama mimi kipindi ambacho ajira za shida miaka 2000 hakuna ajira, lakini kwa neno la Bwana, kwa maombi niliyopeleka mbele za Bwana, nikapata kazi mikoa 17. Sio hadithi wala sikusimuli mtu mwingine, mimi hapa 17 nichague kwa kwenda. Na nilipochagua niliowakuta kule wanajitolea, wanategemea watapata kazi, hawakupata. Nimekuja mimi mgeni, wanashangaa imekuwaje. Kuna mmoja mpaka alinikaribisha nyumbani kwake afu nikaenda. Kumbe bado mimi nikimwambia namwambia ni Mungu tu, haamini. Akanikaribisha nyumbani kwake. Leo ndo nakumbuka nasema hivi, angekuwa mbaya yule anipige sumu ili niondoke, nafasi ibaki wazi, hivi ningeponaje? Mpaka mimi nikakubali nikaenda. Kufika kwake akasema, mtume, I say, nimekuita hapa, yani bado sielewi elewi. Sisi tuko pale tunajitolea siku zote. Umefanyaje kupata hii kazi? Maana tunayajua mazingira yale. Nikamwambia tena ni Bwana. Haleluya. Ni Bwana. Ndio maana wengine, sisi wengine hatunaga pressure na mahali tulipo. Hatunaga pressure na mambo yanayoendelea, kwa sababu tunajua hatua zangu zinaongoza. Na hii neno Mungu akanipa. Nafikiri ni Zaburi 31 mstari wa 15 au 15:31. Nafikiri sasa kuna nikapata hilo neno, hatua za nyakati zangu ziko mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo Bwana ndiye nitakayemwambia mambo yangu. Sikwambii wewe, nitamwambia Bwana. Sikwambii wewe, nitamwambia Bwana. Sijipendekezi kwako, nitamwambia Jehova. Jehova ndiye anayejua nyakati zangu. Jehova ndiye anayejua. Nimemuona akitetea, nimemuona akipigana, nimemuona akisaidia Bwana. Oh, wakati mwingine paka unaogopa, unasema Mungu inatosha. Kama ndivyo unavyofanya, basi wacha niendelee kwanza hivi hivi. Lakini hebu achilia, acha, rudisha kwanza mkono wako. Maana akiachilia watesi wako hutawaona tena mbele yako. Hutawaona tena. Hutawaona tena. Lakini moyo wa kimungu unakujaa, unatamani uendelee kuwaona wakati mwingine. Haleluya, haleluya. Lakini yote hayo ni kwa wale wamtafutao Bwana. Sema, Bwana Yesu, nisaidie nikujue wewe, nijue siri ya maombi, nikutafute wewe. Kama wewe Yesu ambaye ni Mungu, ulitoka mbinguni, lakini uliomba kila siku. Mimi ni nani hata nisiombe? Sema kwa sauti, mimi ni nani hata nisiombe? Nisaidie Yesu siku ya leo, fufua ndani yangu roho ya maombi, fufua ndani yangu hali ya kuomba, ili niombe, maana bila hivyo siwezi kufanikiwa. Ninaukataa uvivu, ninaukataa uzembe. Nifunike na roho wako, nifunike na nguvu zako. Nataka niombe, nataka nikuombe wewe, nataka nikutafute wewe. Mbona umesema niite nami nitaitika? Naomba uitike Yesu. Nitaomba sasa nikiamini utaitika katika maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisikia. Hebu mshukuru kwa maneno yako. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako wa Makedonia. Asante kwa upako wa Roho Mtakatifu ambao Mungu umeachilia jioni ya leo kupitia neno lako Yesu. Naomba neno hili likawapeleke mbali. Naomba neno hili likawainue Jehova. Hatujaongea ongea hadithi hapa, tunaongea maneno yako, yakawainue, yakawapeleke mbali. Waombaji wainuke tena, waanze kuomba tena, waanze kuomba tena, waanze kuomba tena. Waliochoka wainuke, waliochoka wainuke Bwana, maana ni katika maombi wanaenda kufanikiwa, ni katika maombi wanaenda kuinuka Tena katika jina la Yesu Kristo. Yako mambo yameshindikana, wanaenda kuyang'oa sasa. Yako mambo yamekuwa magumu, unaenda kuyarahisisha katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Oh, rabashanda rabosika rebosia manda rabakuri basaya rekemantakuri basaya rebosipa parande kasaba rekebando sia baranda rikasaka rabosaka. Roho ya maombi ishuke ndani yetu, roho ya maombi ishuke ndani ya kanisa, roho ya maombi itembee na Makedonia, roho ya maombi imguse kila mmoja, roho ya maombi. E Bwana, tuombe, tuombe tena, tuombe tena, tuombe tena, kama neno lako linavyosema, hata sasa hamjaomba, hata sasa hamjaomba, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Wana wa Makedonia, hata sasa hamjaomba. Bwana asema hata sasa hamjaomba. Bwana anasema hata sasa hamjaomba, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Oh, watu wa Makedonia, Bwana anasema hata sasa hamjaomba, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Omba ili furaha yako iwe timilifu. Ikarabasanda rebo shanda raba, karibu mchungaji. Reke basanda rabakuria riba sata bakota rabasika rebosha kamanda ikabradika sambradika reko sokoba rika saka rika riko saba baroteraba ritarabasaida lekoriandarababasaya rika sakataraba. Hata sasa mjaomba, hata sasa hujaomba, hata sasa hujaomba. Umezuilia furaha yako, umezuilia furaha yako mwenyewe. Omba ili furaha yako iwe timilifu. In the name of Jesus. Rabo shekeba.
Sikiribo raiba shakarianta rabosa rikata rabo kuremesaya rinda rabo shekeremo raikata rabosa inamaya rikata rabasakarianta rabosika rikata.